Kulala ni mauti madogo. Hakuna mtu yajua kinachoendelea baada ya kulala. Walqiyama minhu, na mtu kuamka kutoka katika usingizi wake, yushbihu nashra min ba'di almaut, imefanana na mtu kule kufufuliwa baada ya nini? Baada ya kufa. Qala ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah ndiye anayepokea roho za watu wakati wanapokufa, zapelekwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile za wale ambao hawajajaliwa kufa katika usingizi wao. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, wale ambao Allah amepitisha kuwa wafi katika usingizi, Allah atazizuia roho zao. Ndio pale usikia alala tu, alikuwa alala tu, ndio kuamka tena, ndio hivyo basi, ile roho yake fa nini ishachukuliwa, hairudi tena. Kwa sisi tunapolala zile roho zetu zachukuliwa, ingawa si vile inavyochukuliwa akiwa mtu amekufa kabisa, ndio mauti madogo. Ikiwa umeandikiwa kufa basi itatolewa kabisa, ndio huamki mpaka siku ya kiyama. Huamki wewe mpaka kiyama. Kiyama tamka. Kwa kuna watu walala atamka kiyama, ndio amki tena, sababu Allah ashapitisha kuwa afe katika usingizi wake. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na wale ambao hawajajaliwa na kuandikiwa kuwa kifo chao katika usingizi wao, Allah atazirejesha zile roho zao mpaka ile siku yao aliyojalia kufa atakufa. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, ni ishara hizi kwa watu wenye akili. Bwana,